Kang'ei na nduguze walivaa matambara. Baadhi yao walitembea nusu uchi huku matambara yakining'inia bila kuwasitiri. Tekenya waliwashambulia miguuni jinsi majeshi yaviziavyo maadui katika vita. Chakula walichokila hakikuwafaa ilivyopaswa. Walikuwa kama watoto waliovia. Aliyekosa matenge hakuyaepuka magongo. Kang'ei na
Tumesema haya moja.
Kang'ei na nduguze hawakuhudhuria shule. Baba yao hakuwa na uwezo wa kifedha wa kumwezesha kuwalipia karo. Hali hii ilimkera Kang'ei moyoni kila siku. Alitamani kujiendeleza, aliwaza na kuwazua. Mwishowe alikata kauli kuanza biashara ya kuuza vitu vidogo vidogo kama peremende, vitumbua, matunda na vinginevyo. Alijitahidi kila kulipokucha. Matatizo yalipomkumba alisimama kidete. Hakutetereka, aliupiga moyo konde na biashara yake iliinuka na hatimaye akatia fora. Miaka mitano ilipita na Kang'ei akawa na akiba ya kutosha. Aliamua kununua gari ili arahisishe biashara yake. Alinunua gari lililopendeza mno.
Naye maskini akapata matako humlia mbwata. Kang'ei aliamua kwenda ng'ambo ili aendeleze biashara yake ambayo sasa ilikuwa si ya kuuza vitumbua na peremende tena. Sasa alikuwa muuzaji wa madini aliyoyapata kwa njia ambayo hazikuwa halali. Bila kuwajali wazazi na ndugu zake, Kang'ei aliondoka na kuelekea Marekani. Kweli kinolewacho hupata. Kang'ei alikuwa amemudu nyenzo za biashara yake na kila kulikokucha ukwasi wake ulizidi.
Alambaye asali huchonga mizinga. Kang'ei alikuwa amelamba asali ya ukwasi na pupa ya kutajirika zaidi iliyompofusha. Aliwadharau watu ambao hawakuwa na utajiri wa pesa kama yeye. Alikuwa kama mvuka mtu aliyemtusi mamba na maangamizi yakawa yamemkodolea macho.
Utajiri wa Kang'ei ulifikia kilele. Kisha akaamua kuoa. Alimpata kipusa mmoja aliyekuwa na umbo la kupambaza. Aliitwa Suzie. Ni Suzie ama ni Suzi?
Suzi.
Aliitwa Suzie. Alifanya urafiki naye na baada ya muda mfupi Suzie akawa mjamzito. Walioana na maisha yakawa matamu mithili ya asali. Maisha yao yalikuwa ya anasa tupu: sinema, vitu vya thamani kubwa, magari makubwa na ulevi.
Waliosema kuwa kilicho na mwanzo hakikosi mwisho walijua walichomaanisha. Utajiri wa Kang'ei sasa ulianza kujirudia kuzimuni. Kang'ei alichemsha bongo mchana kutwa na usiku kucha. Kila alilotenda lilimletea hasara zaidi.
Mkewe alifuja mali kama wasemao, ponda mali kufa kwanja. Hali hii ilimkera Kang'ei na akaanza kukonda. Alizidi kudhoofika hadi ikawa ni vigumu kumtofautisha na ng'ombe. Hakuwa na rai tena. Mkewe alizidi kutumbuka, alifuja mali zaidi na akazidi kumzidi mpaka shule.
Kang'ei alijipata katika biwi la simanzi. Moyoni mwake alijawa na jitimai lisilokuwa na kifani. Alimsihi mkewe asivunje mali wala kuzini, lakini Mwanamke huyo alikuwa kama Jeta Habaduku.
Nayo misiba maishani hupokezana wenyewe. Kang'ei alianza kuugua maradhi ya moyo. Mara nyingi alizirai na matabibu wa mbele yake waliadimika kama kaburi ya baniani. Aliwatembelea madaktari wengi lakini hakupata nafuu. Siku moja jua la asubuhi lilipokuwa likitabasamu kwenye vilele vya miti, Kang'ei alikutwa kitandani akiwa amelegea kama mkufu akiwa mfu.
Habari za kifo cha Kang'ei ziliwafikia nduguze. Wakati huo, wazazi wake walikuwa wameaga dunia huku mamake Kang'ei amemwachia laana. Mipango ya kuusafirisha mwili hadi nyumbani ilifanywa. Maiti ilipofikishwa nyumbani, watu wengi waliomkumbuka Kang'ei walibibika kumzika. Mbio zake za sakafuni sasa zilikuwa zimeishia ukingoni. Kwenda kwake tezi na umri sasa kulimrejesha thamani. Kwa kweli, yakata mbele za muda, dunia ni msumeno.
Vizuri.